Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zubeir Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Rais wa Al-Hikma Foundation Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, Mkurugenzi Mkuu wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti wa Zanzibar, wageni wetu watukufu mliokuja kutoka nje ya nchi, mashehe na waalimu mliopo hapa, mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali, ndugu washiriki wa mashindano, ndugu zangu waumini mliohudhuria mashindano haya, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mashindano haya mashuhuri ya Qur'an tukufu Afrika yanayoandaliwa kila mwaka na taasisi ya Al-Hikma Foundation na kushirikisha washiriki kutoka ndani na nje ya Tanzania. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu yanayofanyika kwa mara ya 24 ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naipongeza sana taasisi hii kwa kumudu kuyaendeleza mashindano haya kila mwaka kwa mafanikio makubwa na kuhudhuriwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa kweli tukio hili ni kubwa mno, si kwa Tanzania peke yake bali kwa dunia nzima. Taarifa za mashindano haya zimeenea kila kona ya ulimwengu, jambo ambalo linachangia katika kuitangaza nchi yetu kimataifa. Kwa hakika sifa za kufanyika kwa tukio hili hazirudi tu kwa taasisi ya Al-Hikma bali ni kwa Watanzania wote. Tanzania imekuwa ndio nchi ya kwanza kufanya mashindano makubwa kama haya ya kusoma Qur'an hadi kufikia kujaza viwanja vya mpira kwa wakati mmoja. Hii inaonyesha wazi ni jinsi gani waandaaji wa mashindano haya walivyokuwa makini na wenye uweledi wa kutosha kuwezesha mashindano haya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kama tulivyoshuhudia sote hivi leo. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, mashindano haya ni kielelezo kizuri cha uhuru wa kuabudu uliopo katika nchi yetu. Katika miaka yote, Tanzania imeendelea kuwa mfano mzuri wa watu wenye imani tofauti za kidini kuishi pamoja na kuvumiliana, kushirikiana na kupendana. Huu ni msingi muhimu wa amani yetu tunayopaswa kuiendeleza kwa nguvu zote kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Serikali inatoa ushirikiano wa kutosha kwa shughuli hizi za dini bila kujali utofauti wa dini au madhehebu. Hii inaonyesha ni jinsi gani Tanzania ilivyokomaa katika kujenga msingi wa usawa na haki ya watu kuabudu. Nichukue fursa hii kuziomba taasisi za dini kuendelea kuheshimu uhuru huu na kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, nirudie tena kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa pamoja na kuwapongeza na kuwashukuru wote waliodhamini na kuunga mkono shughuli hii. Kipekee napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wadhamini wakuu Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kuwa kinara wa kuyadhamini mashindano haya kila mwaka. Aidha, natambua mchango wa wadhamini wengine wote kwa kuona umuhimu wa kushiriki katika swala hili kubwa na muhimu. Kadhalika, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa washiriki wetu wote wa mashindano haya kwa kazi nzuri walioifanya. Matokeo ya jitihada zao, hatimaye dunia nzima leo imewashuhudia jinsi wanavyokisoma kwa ustadi mkubwa kitabu kitukufu cha Qur'an. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza katika mwendo huu wa kheri. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, ni jambo jema kuwa mashindano haya yameandaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambamo ndani yake imeteremshwa Qur'ani kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Qadr aya ya kwanza isemayo, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo, yaani Lailatul Qadr. Na vile vile ametueleza Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Baqara aya ya 185 isemayo, mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani ni uongofu kwa watu na ubainifu katika uongofu. Tafsiri hizi za aya kwa ufupi zinabainisha wazi utukufu wa kitabu hiki cha Qur'an na kwamba imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, nawasihi Waislamu wenzangu tujitahidi kukisoma kitabu hiki na kukihifadhi sambamba na kuwafundisha vijana wetu kukihifadhi. Kufanya hivyo ni mojawapo ya njia ya kuienzi Qur'ani tukufu na hatimaye kuweza kupata mashehe na maulamaa bora wa hapo baadaye. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, sambamba na hayo tunakumbushwa kuwa tumo katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao wengi wetu tunajua kama ni kumi la maghfira. Hivyo tujitahidi katika kumwomba msamaha Mola wetu kwa makosa yetu, kwa vile waja si wakamilifu ila yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tuzidishe kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji ili kuwafariji wale wote wenye hali duni ndani ya mwezi huu mtukufu. Jambo hili ni muhimu katika kuleta mapenzi, furaha na faraja baina yetu na katika jamii kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena, napenda kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kazi zao nzuri wanazozifanya hapa nchini, ikiwemo kusimamia na kuandaa mashindano haya makubwa ya Qur'ani ya Afrika nzima. Naipongeza pia taasisi hii kwa kusimamia na kuendeleza vituo vya elimu na kuendesha misikiti. Kwa taarifa nilizonazo, zaidi ya misikiti 50 inasimamiwa na jumuiya hii. Napenda niziombe taasisi za fedha na wafanyabiashara mbalimbali kuziunga mkono jitihada za taasisi ya Al-Hikma na nyingine za aina hii ili zizidi kuleta manufaa na maendeleo kwa vijana na ustawi wa taifa letu. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nachukua fursa hii kutoa wito kwa ndugu zangu Waislamu na wananchi wenzangu wote kuiunga mkono taasisi hii katika kuhakikisha kuwa mashindano haya yanafanikiwa kila mwaka kama yalivyofana leo hii. Kadhalika, napenda kuwasihi wananchi wenzangu tuendelee kushikamana kama tulivyoshikamana kujaza uwanja huu. Tuendelee kushikamana katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hakika amani, umoja na mshikamano ni sifa muhimu ya kipekee ya nchi yetu. Hivyo sote ni wajibu wetu kuzidumisha ili nchi yetu ibaki kuwa kisiwa cha amani na tuzidi kupiga hatua za maendeleo. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, namalizia hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mashindano haya kwa mafanikio makubwa. Aidha, kwa mara nyingine naishukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuyaandaa mashindano haya ya kila mwaka hapa Tanzania. Natoa shukrani kwa washiriki wote kwa kuweza kushiriki mashindano haya na hasa ndugu zetu wote wa nchi nyingine za Afrika kwa kupata fursa ya kushiriki mashindano haya. Vile vile nawashukuru sana wote wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nawashukuru sana majaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya kwa uadilifu mkubwa hadi tukaweza kupata washindi wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuendeleza jambo hili la kheri na iwe sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kunufaika na fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir, takbir!